Overwhelmed and you're very vulnerable right now. All your strength was in taking care of your hubby. And you did it, and the world saw you doing it. You are at your lowest. Remember, your strength is shining because of what you did for your loved one. Whatever we say here doesn't matter, Rachel. Whoever talks to you right now doesn't matter. What matters is the thing that you built with your husband. And that's the memory you need to keep. As you go through with your mom, mother-in-law, who also is a widow now like you, she has her own experience. If she tells you her story, you might be like, "Mama, you mean you went through the same?"
Yeah, hello good people, karibuni sana guys. Mnasikia vyenye huo mwanamke anamwambia Rachel Otuoma, cause you know watu wamemwingilia sana kusema yani hata mother-in-law hakumpenda, ndio maana hakuwahi enda kumtembelea Ezekiel Otuoma kutoka ile time yenye aligonjeka. Cause guys, imesemekana kuwa mamake Ezekiel Otuoma hajawahi kanyanga kwa Rachel kutoka Rachel aoleke, mother-in-law hajai kanyanga pale guys. Watu wengi wamemwingilia sana Rachel kumwambia kuwa yeye ndio alikuwa na makosa ama yeye ndio alikosea kuoleka pale, ilhali kulikuwa na wanawake wengine, and mama yake or mother to Otuoma hakufurahia hata kidogo, na that's why hajawahi kanyanga kwa Otuoma, cause alimkataza Otuoma kumuoa Rachel, but hakusikia. Sasa huyu mwanamke anaongea hapa, anajaribu kumwambia Rachel, saizi usisikize watu wengine, don't listen to other people's. Kitu yenye unafaa ufanye at least ni ubuild that boldness or the friendship between you and the mother-in-law guys, but I think it's too late saizi. Hata if she made that love between her and mother-in-law, it will be just for a short time, cause hawana ile bond, hawana ile bond. Hata kama maybe hakuna mtu mwenye ako na ubaya na mwingine, ile bond yenye ingekuwa pale wangekuwa washai build kitambo, hakuna. Na saizi at this moment si time ya kujenga hiyo bond, cause wangekuwa wameijenga ile time wangekuwa wanatekia Otuoma care wakiwa wote pamoja, but kwa sasa they can't make that bond, cause saizi bond yenye wanaweza tengeneza, I think maybe for 1 or 2 weeks, hapo waongee, alafu kutoka hapo Rachel ataenda zake, cause I don't think like Rachel, she's very very young. Hata kama bado atakuwa tu kwa ile familia, I don't think like Rachel atakuwa very very close, cause hakuwa close, She was not close to them, so I don't think atakuwa close aje ile time Otuoma amekufa. Labda maybe kuna kitu atakuwa wanahitaji kutoka kwa Rachel. And guys, pia mimi naweza mwambia Rachel it's the high time pia yeye asisikize watu kwa mtandao, cause unajua saa hizi watu wengi tuko hapa kwa mtandao kutafuta pesa, unaona, so mtu anaweza amka kila siku, anaweza amka any time or anaweza sema, anaweza ongea anytime aseme kitu yenye anataka, and that's what now watu wanafanya pale kwa mtandao. Unapata watu wengi wanambully, wanamwambia aliua bwanake, of which kila mtu anajua ati Otuoma amekuwa mgonjwa for years, eh? For years amekuwa mgonjwa, kila mtu amekuwa akimuona each and every time, kila mtu amekuwa akimuona pale akistruggle mpaka kuongea, but still watu bado wanaongea wakisema kuwa Rachel alimsacrifice bwanake. Guys, achani tuendelee kusikiza hapa kidogo huyu mwanamke tusikie anasema nini.
My prayer is you guys foster your own bond without us TikTokers. It doesn't matter what we are telling you. It doesn't matter. What matter is what you have built with your hubby and what you intend to build with your mother-in-law, who is now your closest, not us. Sisi ni watu wapita njia. Sisi ni wapita njia, my beautiful girl.
Navigate this new chapter with wisdom. Choose you and choose who your family is. It's a unique space. You've never been widowed, I believe. I have not. So I cannot tell you I know anything about widows and what it is, but I can tell you that I've worked with those who are widows, those who are taking care of the same kind of person that you are taking care of. And you've done an excellent job. Even with my qualification, I don't think I can do as best as you did it. That in itself, Rachel, is a huge step, a huge flower that you will carry the rest of your life. You've left a legacy of how to care for a husband. We adore you. We honor you, my sister. My prayer is keep the sweet memories you had with your hubby and get the right support system for yourself, friend. You're overwhelmed and you're very vulnerable right now. All your strength was in taking care of your hubby. And you did it, and the world saw you doing it. You are at your lowest. Remember.
Guys, I hope mmesikia. Rachel have not been in good terms with the mother-in-law, but huyo mwanamke anajaribu kusema ama anajaribu kuonyesha Rachel maybe alikuwa na ups and downs zake zenye zilimfanya a keep that boundary. Lakini for me nafikiria kama wali keep boundary Otuoma akiwa uhai, mbona a build board? I don't think it's necessary, it's not necessary hata kidogo. What is necessary saa hizi at least ni ajiangalie afya yake, at least akuwe na amani. Pia a make sure Otuoma amepewa the best set of at least apumzishwe vizuri vyenye ye mwenyewe angetaka, cause Rachel ni mtu mwenye nimeona she's yani ni mtu ako na mpangilio wa mambo. So and for me kitu yenye naweza wishia Rachel ni apate amani. Guys, acheni niwaambie, amani ni kitu muhimu sana. Saa hizi ana amani. Unajua kwa nini? Rachel hana amani juu unaona nini? Unaona venye Otuoma alikufa, the following day kuna watu walifungua live kumchamba. Kuna mwanamke alifungua live akamtukana, akimwambia venye anakaa vibaya, akimwambia yani, akimtukana matusi, yani anamtukana mpaka malaya, akamwambia yani you are gold digger. Alikuwa na Otuoma juu alikuwa anataka pesa, kama sivyo angekuwa hata pale. Mambo mengi, mambo mengi sana. But for me I feel this woman have really really done a great job. Amefanya yani, amekazana, amekazana venye sisi wengi wetu hatuwezi. Wengi wetu hatuwezi. It's not easy, it's not easy. And guys, nawambianga hata hiyo kuomba, watu wanasemanga yeye ako na pesa ndio alikuwa anaweza kumtekea care, alikuwa anapata pesa juu ya Otuoma. Guys, do you think it's easy kuomba? Do you think it's easy kuomba watu pesa? It's not easy. Kwa hivyo alijaribu ndio at least pia yeye akae vizuri na aweze kutekea bwanake care, cause kama angekuwa na support ya watu, unajua pia Otuoma angeteseka sana. Na pia hakuna venye Otuoma anaweza sema yeye anasaidiwa na yeye Rachel hasaidiki. So lazima wasaidike wote, cause Rachel hakuwa anaenda kazi. Angeenda kazi aje na ako na mgonjwa? Hangeenda. So she have really really tried hata kama ni kuomba. Mi kitu yenye namuombea tu Mungu ambariki. Watu wenye wanasema about the baby mamas and whatever, si vibaya, si vibaya, but did they show any kind of love towards Otuoma? Wawai mwambia Rachel, "Hapana, acha sasa leo tushinde na Otuoma, at least tumpatie that love"? Wawai mwambia, "Acha tumnunulie Otuoma dawa"? Hawajawahi. But saa hizi ndio wanakimbia kwa mtandao kusema yeye sijui kuna mtoto, huyo mtoto wa Otuoma nasikia anaitwa Kibari. Huyo mtoto wake. Saa hizi let me tell you guys, Rachel yani yale mambo amepitia huo mwanamke, amepitia mambo magumu sana and it's just from the haters. Akina Peter Kioi, Peter Kioi hata nimeona akisema hataenda mazishi, asiende, aende, aende asiende, Otuoma lazima atazikwa, lazima atazikwa, apende asipende. Yeah, so guys, mimi nitawaacha, nawapenda sana and see.
See you in the next video. Kindly share my videos, like and comment. Na msubscribe hapo, msubscribe. So bye bye and much love. Take care. Bye bye.